Tuangazie mzozo ambao mchungu umekuwa sio kimya, lakini tunasema ni kipigo cha kimya kimya. Ni mzozo wa Urusi na Ukraine.
Mm.
Haujadiliwi sana, lakini kwenye taarifa mbalimbali vyuma vinaumana kweli kweli.
Mm. Ni kama dunia imechoka hivi.
Na pale Ukraine wameingia kwenye mzozo mpya wa wenyewe kwa wenyewe baada ya mabadiliko anayoyafanya Zelensky kwenye viongozi wake. Tunaona taarifa ya waziri mkuu, lakini sasa baraza la mawaziri limebadilishwa na amependekeza mkuu wa shirika la nishati la serikali kuwa waziri mkuu mpya wa nchi hiyo baada ya aliyekuwepo kuondoka. Maandamano jana nilikuwa naona taarifa za maandamano kuzuka wakianza kupinga mabadiliko hayo ambayo anayafanya Zelensky. Katikati ya mzozo ambao unategemewa kuungwa mkono na taifa zima, unaingia tena kwenye mgogoro na wananchi wako.
Kabisa. Unajua mzozo wa Ukraine sasa unaweza kusema kama labda dunia inauzoea kwamba ushakuwa
Kweli.
Nasema dunia kama imeshauchoka
kama kawaida,
Umezoeleka.
hivi.
yani kama zile habari za Kongo au Sudani.
Kama inaanza kuzoeleka hivi.
Sasa ni kweli kabisa kwamba Zelensky amekuwa akifanya mabadiliko, lakini lazima tufahamu vile vile kwamba Zelensky anatakiwa aweze kufanya uchaguzi kwa sababu aliingia kwenye nafasi ya urais mwaka 2019.
19.
Sasa ukipiga miaka 5 manake atakiwa afanye nini?
Uchaguzi.
Uchaguzi. Sasa utafanya uchaguzi katikati ya vita? Jibu ni kwamba jibu ni hapana.
Hapana.
Na upande wa pili, kwa mfano wa Vladimir Putin amekuwa hamtambui Zelensky kama ni rais kwa sababu wanasema muda wake ufanyeje,
Ndio.
Imeisha.
umeshapita.
Umeisha.
Mm.
Na hoja msingi ambao kama unakumbuka ambao aliitoa Zelensky kwamba kutaka kama kukutana na mwenzake Vladimir Putin, Putin alimjibu kwenye ule mkutano wa St. Petersburg International Economic Forum kwamba hana muda wa kuzungumza na Zelensky kwa sababu yeye hamtambui. Sasa changamoto ya siasa za ndani, na lazima tufahamu kwamba Zelensky ana, ukiacha wananchi kuandamana kupinga mabadiliko ya serikali, lakini ndani ya nchi ya Ukraine kuna Warusi wengi sana ambao wamekuwa wakitaka kama kinachoitwa kuweza kujitenga ndani ya nchi ya Ukraine. Hoja kubwa kwa mfano ya Luhansk, Donetsk, Donbas, Crimea. Haya ni maeneo ambayo wanaishi Warusi wa Ukraine wenye asili ya Kirusi.
Mm.
Yaani ndio vita kubwa ya Zelensky. Yaani ndani ya nchi yake kuna wa Ukraine ambao wana asili ya Kirusi, kwa sababu hawa wa Ukraine lugha yao ya kwanza wanaongea Kirusi.
Ya Urusi.
Umeelewa? Kwa sababu haya ni mataifa ambayo yalikuwa yana historia kubwa sana kipindi cha Umoja wa Kisovieti.
Mm. Mm.
Kwa hiyo ni mataifa ambayo yalikuwa yanaingiliana. Warusi wanaishi Ukraine, Ukraine wanaishi Urusi. Na ndio maana sasa imekuwa ni rahisi kwa upande wa Urusi kujaribu kusema anasema kwamba kuwatetea watu wa historia yake. Ndio maana haya majimbo haya manne haya yamekuwa rahisi kujitenga. Kwa sasa anapitia shinikizo kubwa, lakini kwa watu wengine sasa wanamtaja kwamba Zelensky amejitahidi, kwa sababu kumbuka kupambana na taifa kama la Urusi kwa miaka karibia 6.
La Urusi.
Na nataka nikuulize, wakati inaanza tulijua hatumalizi mwaka hapa. Mwaka wa 6 sasa.
Mm.
Unaenda wa 6.
Sasa ni kweli kabisa mwaka wa 6 sasa lazima
Lakini ukipima kimalengo ni kama ashashindwa.
kama Yanga ashashindwa kwa sababu NATO hawezi hata kuingia, nchi yake imemegwa kutazama. Kwa hiyo sasa hivi ukiangalia vita vilivyogeuka ni kujaribu kupiga miundombinu ya nchi ya Urusi. Tumeshuhudia kwa mfano wiki iliyopita ilikuwa inapiga visima vya mafuta, maeneo ya mafuta, madaraja. Kwa sasa nayo vile vile inaweza ikampelekea Urusi kutokuvumilia, kwa sababu hapa na vile vile kumbuka Urusi anahitaji uvumilivu wake dhidi ya Ukraine.
Mm. Mm.
Kwa sababu kumbuka Urusi ana nuclear. Lakini kihistoria vile vile hii nchi ya Ukraine ilikuwa ina vinu vikubwa sana vya nuclear. Yani Poland, Belarus, Ukraine, Romania na hizi nchi za Baltic zilikuwa wa Sovieti waliweka kambi za nuclear, vituo vya nuclear. Kwa sababu mwaka 1935 walianzisha kitu kinachoitwa Warsaw Pact kule Poland.
Mm.
Sasa hoja ilikuwa ni kwamba baada ya kusambaratika Umoja wa Kisovieti mwaka 91, sasa ikaamuliwa, jamani, hizi silaha ambazo zipo katika hizi nchi ambazo zimeamua kuwa huru sasa zirudi wapi?
Mm.
Zirudi Urusi. Ndio maana kwa mfano Taifa kama la Ukraine mwaka 96 silaha za Ukraine za vinu vya nyuklia vikachukuliwa vikaenda wapi? Urusi.
Urusi.
Belarusi kwa mfano mwaka 96 nayo silaha zikachukuliwa zikarudi wapi? Urusi. Kwa hiyo sasa hizi nchi sasa Putin anahisi kwamba ana maslahi nazo. Na hoja hapa ni kwamba ni hoja ya maslahi. Lakini zaidi sana ukiangalia Ukraine vile vile inatajwa kwamba inaweza vita ikaenda hata miaka 10. Lakini Ukraine inaweza ikaja ikagawanywa. Yaani kwamba Ulaya wakajichukulia Ukraine, wakachukua baadhi ya portion yao na Urusi.
Eneo lao na Urusi
Unaweza kujiuliza kwamba hivi kwa mfano Putin kwa taifa kama la Urusi, taifa kubwa, anataka nchi ya Ukraine kwa nini?
anataka eneo la Ukraine la nini?
Kwa sababu Urusi ni taifa kubwa duniani, kubwa sana. Kwa nini anataka maeneo ya Ukraine?
Ya Ukraine
Maana hoja ni kwamba sasa hoja sio ukubwa, hoja je, haya maeneo yanakupa turufu?
yana nini?
Yana nini kwa ambapo ukiyapata inakuwa nakupa tija ya usalama na kiuchumi. Kwa hiyo inawezekana Zelensky akaingia kwenye historia kama vile ambavyo alivyoshinda katika uchaguzi. Alijiita man of the people, alikuwa ni mcheza move majukwaani, wananchi wakampenda, wakamchagua, wakampigia kura. Zelensky ni mchekeshaji by the way, yeye ni msanii, ni comedian ukitazama, na alishinda, yani wakashangaa tu vijana wamempenda,
Comedian.
Amekuwa rais.
akasema bwana, mimi nikiingia madarakani nitaichukua Ukraine, nitaipeleka NATO, sasa hivi tutaishi kama watu wa Ulaya. Akasema okay, sawa, wakamchagua wakumpa.
Ngoja tukupe.
Sasa huo mtazamo wake kwa Putin, kumbuka, umekuwa ukihatarisha maslahi ya nini? Maslahi yake. Kwa hiyo nafikiri Zelensky anaweza kaingia kwenye historia kama ni kiongozi ambaye aliahidi ahadi, alafu akutana na viongozi wagumu kama kina Putin, wakaimega nchi na maisha mengine yakaendelea.
Unadhani kwamba kwa uchache sana wanakwenda kwenye uchaguzi, amefanya mabadiliko kuanzia waziri mkuu mpaka baraza lake la mawaziri. Akupaswa kufanya hivyo, kubadilisha kwa nyakati kama hizi za sasa, kwa sababu hii inaweza kampelekea kwenye ugumu zaidi kwenye uchaguzi ambao unakuja.
Au sasa Zelensky anataka kufanya uchaguzi. Zelensky akifanya uchaguzi anashindwa kwa sababu akina Trump hawatakubali. Kwa sababu hoja hapa ni kubadilisha utawala. Yaani tumuondoe Zelensky, tumweke kiongozi ambaye atakuwa neutral.
Tuweke watu wengine.
Yaani ni kwamba Ukraine imekuwa ikitulia. Kwa sababu Ukraine imekuwa ikipata viongozi wa msingi wawili. Kuna pro East na pro West. Yaani kiongozi ambaye atakuwa na msimamo mkali dhidi ya mashariki, hiyo Ukraine itakuwa inatulia. Kiongozi ambaye atakuwa na msimamo mkali dhidi ya magharibi, Ukraine inakuwa na shida. Kwa hiyo itategemea sasa wanapata kiongozi gani. Kwa hiyo kwa kweli kama akifanya uchaguzi na kama Trump atakuwepo madarakani, atashindwa uchaguzi.
Atashinda. Mpeni maua yake mchungu, anajua sana kuchambua. Anaitwa Hamisi wa Mbagala Sabasaba. Pokea maua yako bwana.
Chukua maua yako bwana.
Anasema Mungu ampe nguvu zaidi. Tunajivunia uwepo wake Tanzania.
Young Khamenei.
Kuna uhakika yupo Tanzania huyu milele. Tumeshaanza kwenda Teherani. Hamza Mandi kutoka Singida, mdau mkubwa.